Mtoto anaangalia macho hivi, anaangalia mama yake amekanyagwa kichwani, mkononi na mwingine amekanyagwa.
Ilikuwa sio nzuri.
Uhali gani mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wa Global TV, jina langu mimi ni Isaac Makoi na nikiripoti kutokea eneo la Mbuyuni wilayani Moshi mkoani Kilimanjaro. Ni majira yapatayo takriban saa 11 basi la abiria likigonga au likipata ajali na kusababisha vifo vya watu watatu, bibi na wajukuu wawili. Katika eneo hili na kupata bahati ya kukutana na baadhi ya mashuhuda, wao wanatuambia ni kwa jinsi gani tukio hili ambavyo limetokea hadi jeshi la polisi kufika eneo hili na kuchukua miili ya watu waliopata ajali eneo hili.
Kwa majina yangu naitwa Samson. Tulikuwa maeneo haya, sisi ni walinzi wa hapa. Muda wa saa 11 sasa hivi tukiwa maeneo haya haya, ajali imetokea, imewaua watu watatu, bibi pamoja na wajukuu. Ajali hiyo imetokea, bibi huyu au mama huyu ametokea na kibajaji, akawa amesimama pale analipa, anamuuliza dereva wa bajaji shilingi ngapi nauli mpaka hapa. Jamaa akamwambia ni shilingi 700,000. Bibi akawa anasema siwezi kulipa nauli kwa sababu hao ni watoto. Baada ya hapo bibi akalipa nauli yake, akaendelea kusimama. Sasa anataka kuvuka, akawa anatoa hatua zake kuvuka. Basi na yenyewe ikawa imetokea ikiwa spidi, ikawa imekata kona kwa haraka sana. Sasa mama na wenyewe wanavuka na hao watoto. Sasa sijui kama dereva atakuwa amewaona, sijajua. Sababu gani? Si kitu tulichokiona tu, tuliwaona mama wakisimama. Tulichokisikia tu ni mlio tu. Kimbia, watu wengine walioko karibu hapo walikuwa ajali, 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 na sisi tukakimbia. Kwa tumeshuhudia watu hao wamepata ajali namna hii.
Pengine baada ya ajali kutokea nini ambacho kiliendelea?
Kiliendelea, wananchi waliendelea kujazana na kupiga ukunga, wengine na kuwasiliana na jeshi la polisi. Ndo jeshi la polisi kufika, watu wakaendelea kutulizwa taratibu. Baada ya hapo ndo jeshi la polisi wakawachukua watu wapeleka.
Oh, wamegongwa watu wangapi labda?
Hapo watu watatu ndo wamegongwa, watoto wawili na mama mmoja.
Pengine wito wako kwa serikali ni upi?
Wito wangu kwa serikali, jamani, madereva wa vyombo vya moto wajaribu kuangalia kwamba maeneo ya kutoka spidi waangalie, maana kwa sababu gani? Kama ni dereva mwenye leseni pale huwezi kula kona kali pale. Sababu gani? Unahatarisha maisha yako mwenyewe pia na watu wanaikatiza barabara. Na kwa sababu huwezi kusema hapa saa 8 saa 9 utakosa watu wanapita barabara. Watu wako masaa yote wanapita barabara hii kwa sababu ni rodi kubwa. Kwa hiyo kwa wito langu kwa serikali, madereva jamani, wapunguze spidi wakiwa kwenye maeneo kama haya ya kukata kona.
Alafu na ile eneo lingewekwa hata traffic.
Ha?
Hapa hii sehemu ni
Waweke bumps.
Au waweke msaada bamsi basi.
Bumps kivuko.
yaani ile saa 12 kwanza ile jioni, saa 1.
Kivuko.
Kwa majina yangu naitwa Mwajuma Ramadhani. Ni mwananchi niliopita hapa eneo la Cape Town kuona hii ajali. Yaani kwa maoni yangu ya karibu kwamba kwa msaada wa wananchi na watoto wetu wanaoenda shule, hili eneo la Cape Town hapa pangewekwa trafiki, yani wa kusimamia, kwa sababu kuna bajaji nyingi, aisi nyingi, magari yanayowahi asubuhi stendi ni mengi. Kwa maana hiyo yani hatuelewi yani tufanye nini. Iliyobaki tu kwa msaada mkubwa ingewekwa hata trafiki. Maanake muda wa jioni anzia saa 1. Saa 1 kwenda saa 2, yani kuna jamu ya kufa mtu. Ukipita mtoto mdogo malaika hawezi kujitetea mwenyewe.
Pengine labda ilikuwa kwaje wakati ajali inatokea?
Yani siwezi kuelezea, mwili wangu yani hauwezi, siwezi. Nimeenda kutokea hapa nikarudi nyumbani tena nikaanza moja ndo nikatoka. Sitaweza kuelezea, hali ilikuwa sio nzuri.
Pengine ulishuhudia nini?
Ni huyo mama sijui na wajukuu zake wawili wa shule. Kwa kweli siwezi. Yaani leo inaniuma, sijui kama nitaweza hata kufanya kazi.
Naitwa Laisa Danieli. Hii gari imetoka ajali, mimi ndo nabishana na hapa na mkokoteni ndoka hapa. Hiyo mama ameshika watoto wawili, anafika pale na ndoo yake. Huyu mama mtoto anakamata hivi, mtoto mmoja ameanza kufutwa, mtoto mmoja ameanza kulia, mtoto mmoja ameshika mama yake hivi, gari ndio imefuta kwa ndairi ya mbele. Mama anakanyaga hapo. Mimi nataka nikimbilie, tayari mmoja amekanyaga hapo kiunoni. Hasa haifai hapo. Nimeangalia mtoto anaangalia macho hivi, anaangalia mama yake amekanyagwa kichwani, mkononi na mwingine amekanyagwa hapo, mtoto amekata mota hapo hapo. Kwa hiyo wasisi nimesema jamani, nimekanyaga na sio sijui dereva, sijui kama sio dereva, hai ni konda huyo ndo anaendesha hiyo gari. Kwa hiyo nimekimbilia wasisi polisi pale hapo benki hapo, mwambie piga toa taarifa pale kituoni, maana imetoka ajali hapo. Ndo sisi naendelea kufunika nini, kuangalia damu hapo imemwaga hapo, na wasisi nafahamu wa mama, sijui mama ni wapi huku Bonita hapo Perieru Bonite, ndo sisi nafahamu mama kila siku sisi nachukulia mzigo.
Wewe
Ambao huyo mama angewaachilia.
Iko spidi sana, amekata kona pap. Kwa hiyo amekimbia.
Asubuhi kufanya shughuli gani?
Hiyo mama na wao watoto wake apeleke shuleni. Huyo mama. Maana kila siku anabakia kwa hapa. Aende shuleni aje kununua mboga wapi? Sokoni, maana amenunua mboga sokoni amelipia. Kwa hiyo sisi nawahi mapema sana. Karibia saa 9 ndo sisi naamuka. Kwa hiyo zinapeleka mzigo wapi? Hapa. Yeke bamisi hapa. Maana pale hapa kweli ni ajali. Mabajaji natoa ajali, magari kama hii. Sijui kama watu wangapi wameanza kuliwa hapa. Hapa. Hapa na hapa. Hapa memwagwa damu. Kweli watoto kama wadogo hivi anasoma shule. Haifai.
Jiamini leo, chekecha mkwanja na ushinde hadi shilingi milioni 1 ndani ya siku 90 kwa kujibu maswali rahisi kupitia simu yako. Chekecha shilingi 100,000 kwa washindi watatu kila wiki na shilingi 10,000 kwa washindi watatu wenye points nyingi kila siku. Jiunge na huduma ya Chekecha Mkwanja kwa gharama ya shilingi 300 tu kwa siku. Kujiunga, tuma neno Chekecha kwenda namba 15914. Jibu maswali na ushinde. Vigezo na masharti kuzingatiwa.
Vodacom, pamoja tunaweza.